Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, kufuatilia na kujifunza. Leo tuna topic inasema, ukiota ndoto hizi saba, jua roho kubwa ya utajiri, baraka, mafanikio yanakuja kwa kasi na neema yako itaanza kuinuka na utaanza kuandamwa na baraka. Kumbuka maandiko yanasema utajiri, baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Soma kitabu kile cha Mithali 10:22. Lakini maandiko yanasema mtu apatapo utajiri asijisifu kwamba akili yake na nguvu zake ndo zimemtajirisha, maana Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Lakini pia maandiko yanasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, Hagai 2:6 mpaka 9. Lakini pia tunaona Yesu Kristo ni nyota ya asubuhi, kwa hiyo tunapokuwa naye tunaweza kung'ara. Soma kile kitabu cha Ufunuo 22:16 na kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 wa 9 mpaka wa 12. Lakini pia tunaona kitu cha ajabu, tunaona wanafunzi wa Yesu wakizidiwa na samaki. Tunaona Petro anaambiwa aende ziwana akavue yule samaki wa kwanza, anatoa shekeli. Ukisoma Mathayo 17:27. Kwa ni mambo mengi sana Bwana Yesu amekuwa akituelekeza, akituongoza na kutupa neema za utajiri. Lakini pia ukisoma Isaya 45:3 anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini Mungu alipokuumba alikufanya umiliki, ufanikiwe na ustawi. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Lakini pia Mungu anaweza kulikuza jina lako na kukufanya baraka unapomwamini, unapompenda, unapomtegemea na ukatembea katika utakatifu wake. Soma kile kitabu cha Mwanzo 12:2 hadi 3, mstari wa 2 hadi wa 3, sura ya 12 Mwanzo. Sasa nataka uanze kuona haya. Ukianza kuona ishara hizi au mambo haya ndotoni, usipuuze. Ni Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo cha msingi usirudi nyuma, cha msingi zidi kujitakasa, cha msingi zidi kusonga mbele. Jitenge na uovu, msihi Mungu, kaa kwenye neno, kaa kwenye utakatifu, kaa kwenye maombi, msogelee Mungu zaidi na msihi Roho Mtakatifu azidi kukufunulia na kukuongoza. Utaanza kuona mambo makubwa kupita kawaida. Ndoto ya kwanza, unaona matunda, unavuna matunda au unaengua matunda au unakula matunda. Pili, unaona una nafaka nyingi, labda mahindi, maharage, labda njegele. Kwa hiyo unakuta au muda mwingine shamba lako limestawi, basi jua ni Mungu ameachilia baraka juu yako. Tatu, unashangaa unapokea pesa nyingi sana, labda ni kwenye biashara au ulikuwa sehemu ukaokota bunda la fedha, au unashangaa mtu ambaye labda ni mwema amekupa fedha nyingi, basi jua moja kwa moja utapata fedha, utabarikiwa na utastawi na uchumi wako utainuka na umaskini utakuondoka. Lakini nne ni unaona unatembea kila wakati kwenye mvua, mvua inakunyeshea, ina maana ni majira yako ya baraka. Lakini nne, tano, unaona unapambana labda ni kwenye mpira na unaona wewe unashinda na unapata tuzo, ina maana Mungu anakuonyesha kwamba utashindana na maadui na utashinda. Au ulikuwa unashangaa unakimbia labda mbio, unashangaa umewashinda wengine wote, umepata tuzo au umepata kitu cha thamani au umepata medali, basi Mungu atakuinua. Au ndoto ya saba, unaona kila unapopita unashangiliwa, ina maana Mungu atakuinua na kufanya mtu mkuu. Lakini ndoto ya nane, unapojiona upo na watu wakuu, labda marais wa nchi, labda viongozi wa nchi, labda unaweza kukuta upo na manabii wakubwa, watu wakubwa, wasanii wakubwa. Ina maana Mungu anaweka placement ya nyota yako ni kubwa na nuru ya maisha yako ni kubwa, na usipokata tamaa utafika mbali. Au ndoto ya kumi, amini ya tisa, unaona umepanda ngazi mpaka juu au mlima mpaka juu kileleni, na unaona kule labda unapanda mvua inanyesha, au unashangaa unafika kule unakuta labda watoto watatu. Ina maana ni baraka za Mungu. Baraka watoto ni baraka, ina maana ni baraka za Mungu ziko upande wako na utastawi. Au ndoto nyingine ya 10, unaona kila wakati unapaa angani au unatembea kwenye mawingu, au unaona mbingu imefunguka, unaona malaika, labda unamuona Yesu Kristo, au unashangaa unahubiri Injili au unaponya watu. Ina maana Mungu ameweka kipawa na ukuu ndani yako. Kumbuka vipawa na kalama na ujuzi vinaweza kutupeleka juu na kutuinua tusipochoka, tusipokata tamaa na tusipomwacha Mungu wa Israeli, tunaweza kuinuliwa. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa wanyonge, Mungu wa rehema, Mungu anayeweza kutubadilishia maisha, Mungu anayeweza kuketisha na wakuu. Na hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti kwa sasa usiogope. Yawezekana leo unapitia kwenye kipindi kigumu, unapitia Vita, lakini unaona hizo ndoto, usikate tamaa. Majira yako yatakapofika, ukazidi kuwa mwaminifu kwake, ukazidi kusonga mbele, ukazidi kuwa na maono, ukazidi kuwa na hekima, ukazidi kudiri na kusudi ambalo Mungu amekupa, nakupa uhakika 100%, hakika utamwona Bwana kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.